Muhimu kama maji. Tunapozungumzia rasilimali za maji, maji yamegawanyika katika sehemu kuu tatu mpaka nne. Kuna maji ambayo yapo lakini kuyatumia yanahitaji gharama kubwa. Hayo maji ni maji yaliyo ya bahari ambayo ili yafae kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu katika maendeleo yake ya kiuchumi yanahitaji yapitie mchakato ili yafae kutumika. Na asilimia 97 ndio maji yaliyo mengi. Na maji mengine ni haya tunaita maji baridi ambayo sasa ni rahisi kuyatumia kwa shughuli za kiuchumi na za kibinadamu. Kwa maana maji yaliyoko juu ya ardhi, kwa maana mito ambayo inatiririsha maji, hivyo ni vyanzo vya maji pia. Kuna chemchem ambazo zinatoa maji chini ya ardhi, nayo ni maji ambayo yako salama. Na pili, kuna maji yaliyoko chini ya ardhi ambayo tukichimba tunakutana na maji. Nayo pia ni maji ambayo unaweza ukayapata ikiwa mazuri na yakafaa kwa ajili ya matumizi mengine ambayo yana gharama chache kuyafikia. Kuna asilimia nyingine maji yamebakia kuwa kama ni theluji, barafu. Kwa mfano eneo la Kilimanjaro kuna maji na maeneo mengine katika dunia ambayo yako kwenye mfumo wa mgando ambayo sio rahisi labda kuyatumia kwa urahisi. Kwa hiyo tunapozungumzia rasilimali za maji, tunazungumzia maji yaliyoko chini ya ardhi, kwa maana maji ambayo kuyapata kwake lazima uchimbe. Na pili, kuna maji ambayo yako juu ya ardhi, kwa maana mito, mabwawa, maziwa na maeneo mengine ambako maji yako juu ya ardhi, kwa maana maeneo oevu. Kuna maeneo mengine ni chepechepe tu, lakini si bwawa wala sio nini, kwa hiyo tunaita kama ni eneo oevu. Pili, kuna chemchem, kuna mifereji. Haya ni maji ambayo yako juu ya ardhi na ndio rasilimali za maji zenyewe. Na nyingine kuna mvua zinaponyesha, maji yaliyoko juu ya kwa mfano mvua, nazo ni eneo la maji ambalo tunaweza tukalikusanya na likatumika. Kwa hiyo tunapozungumzia rasilimali za maji, tunazungumzia maji yaliyoko juu ya ardhi pia na maji yaliyoko chini ya ardhi, kwa maana maji ambayo tunaweza kuyapata kwa kisima na maji yanayotembea juu ya ardhi, kwa maana mito pamoja na mabwawa na pamoja na maziwa.
Sawa sawa, asante sana kwa ufafanuzi huo. Sasa tukiwa tunazungumza tunakuwa tunaelewana. Sasa turudi kwenye hii wiki yenyewe ya maji ambayo kilele chake ni siku ya kesho. Tuifahamu tu kwa ufupi, wiki ya maji ilianzaje? Kwa nini ilianza kuadhimishwa kwa mara ya kwanza? Imeanza lini? Tuzungumzie hiyo.
Nashukuru sana, na kama awali nilivyosema ni katika mzunguko wa maisha ya mwanadamu asilimia karibu 92, 91 ni mzunguko ambao unahitaji awe na maji. Ukuaji wa kiuchumi unahitaji maji. Maendeleo ya mwanadamu yanahitaji maji. Popote palipokuwa na maisha au jamii inastawi, lazima kiwepo chanzo cha maji. Maeneo yenye ukame na yenye changamoto za maji, maisha ya pale huwa ni magumu sana. Unaweza ukawa na mbadala wa vitu vyote, lakini sio mbadala wa maji. Kwa hiyo kwa umuhimu huo dunia ilitenga wiki. Dunia ilitenga wiki ambayo inaazimishwa dunia nzima. Na wiki ilikuwa ni kuanzia Machi 16 mpaka Machi 22, ambao kwa Tanzania tunashukuru ilifunguliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tunashukuru pia kwa uzito ulio wa kipekee tulionao, itahitimishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya kesho. Atakuwa Mlimani City kama ndio kilele, na pili atafungua mradi wa karibu bilioni 18 eneo la Msoga, ambako ni mradi ambao ni ndani ya awamu ya mwaka mmoja na utatimiza na utapunguza tatizo la maji eneo la Kibaha pamoja na Dar es Salaam kwa ujumla. Kwa hiyo dunia iliamua kutenga siku hii muhimu kuazimisha na kuikumbusha jamii kwamba kuna umuhimu wa rasilimali maji. Kuna maeneo mengine yana changamoto upatikanaji wake, kuna mengine ni rahisi kupata. Kwa mfano kama Tanzania hatujafikia wakati wa kusema tuna hali ngumu sana. Sema ni uwekezaji ambao nashukuru kwa awamu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, awamu ya sita, imetia tija kuhakikisha kwamba changamoto za upatikanaji wa maji hautakuwepo kabisa.
Awamu ya sita.
Hizi RUWASA kama Wizara ya Maji kwa kupitia waziri wetu Jumaa Aweso ameipa nguvu hizi RUWASA. Sasa hivi zinakabiliana na changamoto za maji kwenye vijiji, na uhakika ndani ya mwaka huu mpaka unakamilika tutakuwa tumefikia asilimia zaidi ya 80 huduma ya maji vijijini kwa kupitia hizi RUWASA. Na ikawa haitoshi, pia kwenye mamlaka za maji na miji, kwa mfano kama mji wa Dodoma kuna uwekezaji ambao unategemewa kufanyika ndani ya mwaka huu au mwakani, bwawa la Farkwa ambalo litaweza kuhudumia mji mzima wa Dodoma.
Ni mradi wa muda mrefu huu, nimeanza kuusikia.
Nice. Yes, ni mradi wa muda mrefu lakini maamuzi yameanza sasa. Ni kama Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna mradi ulikuwa unaitwa bwawa la Kidunda. Ni toka 61, lakini kwa awamu hii ya sita yenye tija sasa hivi mchakato unaendelea na huenda ndani ya mwaka huu mkandarasi akawa amepatikana na shughuli zingine zikaendelea. Kwa hiyo tunaona ile tija ya kuwekeza ndani. Ndio maana tunaiazimisha kwa ukubwa, kwa kuona kwamba ni wiki muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu, lakini wiki muhimu pia kwa tija iliyowekezwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hasa la maji. Ni changamoto ambayo ipo kwa muda mrefu, lakini sasa tunafikia hatua ya kuanza kuipunguza kama sio kuikomesha kabisa.
Hebu izungumzie huu mradi wa Farkwa kidogo tu ili mtazamaji anayekutazama na mkazi wa Dodoma pia aweze kupata faraja.
Na huu mradi wa Farkwa ulikuwepo muda, ilikuwa ni kama mbadala wa chanzo cha maji kwa mji wa Dodoma. Mji wa Dodoma mpaka sasa tunavyoongea, chanzo chake kikuu cha maji ni visima vilivyoko eneo la Makutupora. Visima hivi vimekuwa ndio roho ya Dodoma. Sasa kwa ukuaji wa mji wa Dodoma lazima kuwe na njia mbadala ya kuhakikisha maji hapa. Kwa hiyo pamekuwa na mawazo tofauti tofauti, jitihada tofauti tofauti. Wakati mwingine tuliona kwamba tunaweza tukapata maji kutoka Mtera, yakawa ni chanzo cha kutatua tatizo. Wakati mwingine tukaja na wazo la kwamba tutoe maji Ziwa Victoria, na lingine likaja wazo la kuja na bwawa la Farkwa. Lakini tunavyoongea sasa, katika hizi njia zote zinahitaji miaka kadhaa. Yaani kukamilisha, yani ujenzi wa bwawa hilo linaweza likachukua miaka 3 mpaka 4. Na tunajaribu tuangalie wakati wa kuandaa mipango yako, kuna ile short term plan, yani ile mipango ya muda mfupi, kuna mipango ya muda ya kati na kuna mipango ya muda mrefu. Kwa hiyo lazima kuwe na plan ndogo ndogo katika kufikia plan iliyo kubwa. Na kwa umuhimu huo sasa, Farkwa Dam mpaka sasa tunavyoongea iko kwenye mchakato wa kukamilika, kwa sababu changamoto ilikuwa ni fedha. Unajua kwenye uwekezaji mkubwa unahitaji fedha. Kwa hiyo mpaka sasa tunashukuru kwamba Benki ya Afrika imetoa fedha ambazo tuna uhakika sasa kwamba uendelezaji wa bwawa la Farkwa uko mbioni kuanza kutekelezeka. Naam.
Asante kwa maelezo mazuri hayo engineer. Tukiangalia ni juzi tu Mheshimiwa Rais amefikisha mwaka mmoja toka awepo madarakani.
Naam.
Na wakati analihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maeneo ambayo aligusia na kuzungumza sana na kwa undani kabisa ilikuwa ni eneo la maji. Tathmini na hali ipoje kwa mwaka huu mmoja wa Mama Samia kwenye eneo la maji? Na hapa nazungumzia Tanzania nzima.
Asante sana. Na napenda nikiri wazi na kwenda kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa nguvu aliyowekeza kwenye Wizara ya Maji. Na pia napenda nimpongeze na tija anazoiweka na nguvu alizoziweka Mheshimiwa wetu Waziri Jumaa Aweso, ni kwamba kilio cha upatikanaji wa maji Tanzania kilikuwa ni cha muda mrefu. Na kama nilivyoongea, bwawa la Kidunda lilikuwa la mwaka 61. Just imagine, kwa kipindi kirefu utekelezaji unaanza sasa. Na Farkwa Dam la muda mrefu. Kwa hiyo kulikuwa kuna mikakati ya muda mrefu, lakini ilikuwa ni tija ya uwekezaji tu. Unajua unaweza ukawa na mipango yako mingi, lakini kuna wakati unaamua sasa nataka nitibu jambo fulani. Lakini kwa awamu hii napenda tu niwathibitishie Watanzania wote kwa ujumla, kwa awamu hii na uhakika hatutazungumza tena ishu ya maji. Na namuombea tu Mwenyezi Mungu aende kumlinda na Mpaka awamu yake hii ikimalizika, naamini kuna maeneo mengi yatakuwa yamekuwa yametibiwa shida ya upatikanaji wa maji. Kuna vifaa ambavyo vinaletwa kwa ajili ya uchimbaji wa visima, karibu mitambo 25 ambayo itawekwa kila mkoa, ambayo itatibu tatizo la maji maeneo ambako hakuna maji juu ya ardhi, patatakiwa kuchimbwa visima. Kwa maana vijijini kuna changamoto ya maji, lakini kwa awamu hii kuna fedha za Uviko ambazo wizara imeipata, ambapo hizo fedha za Uviko zimeelekezwa kwenye vijiji kuhakikisha kabisa tatizo la maji vijijini linaisha. Ona busara, zile fedha zilikuwa zinatakiwa zitumike katika Wizara ya Afya na sehemu zingine, lakini kwa unyeti wa kuona pamoja na Wizara ya Afya na wizara zingine kuhitaji hizi fedha, lakini Wizara ya Maji iwe nayo ina pasenti karibu trilioni 8 zimeingizwa Wizara ya Maji, ambazo sasa kwa kutumia zile fedha ambao waziri amezisimamia kidete, miradi mingi imeendelea kukamilika na miradi mingi inaendelea kufanyiwa utafiti, na naamini eza kama sio mwaka huu, na target ya wizara ilikuwa kuanzia April mpaka tunamaliza mwaka huu wa fedha tu tumeshakamilisha ile miradi yote iliyokuwa imepangwa. Kwa hiyo ni mipango ambayo ilikuwepo muda mrefu, lakini ilikuwa ni muda wa kuianzisha sasa, ambapo awamu hii ndani ya huu mwaka mmoja kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa viko kwenye mpango lakini havijatekeleza, vimeanza kutekelezeka kwa sasa. Na ninavyoongea hivi sasa, kila wilaya, kila kata kuna mradi wa maji unafanyika pale. Nenda kata yote, bwana, vipi kata yako? Kuna mradi, aidha sio vijiji viwili, vijiji vitatu. Na hii ni mpango, kila baada ya mwaka tunakamilisha hadi vijiji vyote vinakamilika. Na isitoshe pia hata maeneo ya mifugo, kwa mfano kwangu mimi ni mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Kwa kupitia mwaka huu mmoja kuna mabirika yale cattle troughs zile, mabirika ya kunyweshea mifugo zaidi ya 10 ninajenga. Mitano enda nakamilisha ndani ya mwezi huu wa March, April tunakabidhi, ambapo tunaweza tukasave zaidi ya ng'ombe 50,000.
Ambayo yako maeneo gani?
Hayo yako maeneo ya wilaya ya Morogoro. Maeneo ya Morogoro vijijini. Na haisitoshe kuna mabirika mengine matano yanaendelea kufanyiwa usanifu, na kuna vijiji karibu 10 vinahitajika kupata maji ya mserereko, kwa maana maji yale mazuri kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Kwa hiyo ninaona tija ilivyo kubwa kwenye kipindi hichi cha mwaka mmoja, na naamini katika kipindi hichi mpaka tunamaliza Julai vijiji vingi vitakuwa na huduma ya maji. Na uone waziri wetu alivyokuwa na mpango thabiti, pamekuwa na miradi inatekelezeka vijijini, wanaachiwa na kijiji waendeshe. Unajua umetengeneza mradi aidha wa milioni 200 afu unamkabidhi mwanakijiji ya usimamie, ambaye uelewa wake ni mdogo, hata changamoto za ule mradi hazioni. Sasa kwa kupitia hilo ameajiri wataalamu kutoka chuo cha maji ambao watasimamia hii miradi. Watasimamia kwa maana ya uendeshaji, watasimamia kwa maana ya uboreshaji wa ule mradi, watasimamia kwa maana ya uendelezaji wa ule mradi. Kwa sababu pamekuwa na miradi mingi, nyinyi wenyewe mashuhuda, kuna mradi unakamilika ndani ya miaka miwili unaambiwa si maji hayatoki, sijui mara maji sijui amefanya nini, mara bomba limepasuka.
Yeah.
Lakini unapomkabidhi mtu ambaye hana uelewa na ule mradi, lazima changamoto zipatikane, kwa sababu hawezi kuona shida ni ipi. Na usimamizi, ukimkabidhi mtu ambaye hakuona ni kiasi gani cha fedha kilichowekezwa pale, hata ule usimamizi nao unakuwa ni mdogo.
Yeah, kweli.
Naam.
Mheshimiwa Waziri Aweso amekuwa akizungumza kuhusiana na maji, hasa akijibu maswali labda bungeni, kwa sababu asilimia ya maswali mengi pia wabunge wamekuwa wakiuliza maswali ni kuhusiana na maji.
Naam, naam, naam.
Sasa kwa eneo la Dodoma hapa alizungumza ishu ya maji ili iweze kwamba tatizo lake liwe historia, ni kuhakikisha kwamba mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria unakuwa unakamilika.
Tatizo liishe kabisa.
Lakini japokuwa akasema kabla Haujakamilika, tutafanya hii miradi mingine ambayo umeizungumza hapa. Labda tutaka kufahamu na Wanadodoma wafahamu mradi wa Ziwa Victoria mchakato wake upoje?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Labda nianze kidogo. Kwa sasa mji wa Dodoma unapata maji kutoka eneo la Mzakwe Makutupora. Ni eneo muhimu sana na mji kwa sasa nilichokuwa nazungumza, mradi wote unayetakiwa kuanzishwa sasa unahitaji miaka 2, 3 mpaka 4 kutekeleza. Ikiwa ni mradi kutoka Ziwa Victoria na utahitaji miaka kadhaa, aidha 3 au 4. Weza kutoka Mtera miaka kadhaa, weza kutoka Farkwa Dam miaka kadhaa.
Yeah.
Kwa sasa na Wizara ya Maji kwa muda mchache inaboresha chanzo chetu, na ndio maana tunasema cha Mzakwe,
Cha Mzakwe.
Mzakwe.
na ndio maana ilifika mahali kuna wananchi walibidi wasogezwe pembeni kidogo eneo la Mzakwe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile huduma inatunzwa, hilo bonde la eneo la Mzakwe. Na baada ya pale wizara kulingana na ukuaji wa mji wa Dodoma kukawa na awamu, yani mikakati sasa. Huu mji unakuwa, tunategemea maji ya chini ya ardhi, lakini isiwe ndio chanzo pekee. Tukipata tatizo mji wa Dodoma unaweza ukawa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo palipolazimika kwanza kuona tija inawekwa maeneo gani. Kwa stadi ambazo zilishafanyika, kweli kuna uwezekano wa kutoa maji Ziwa Victoria na yakafika mji wa Dodoma.
Dodoma.
Pia kuna nafasi ya kutoa maji Mtera na yakafika Dodoma. Pia kuna nafasi ya kutoa maji Farkwa Dam na yakaletwa Dodoma. Sasa ni kipi kinaweza ikachukua muda mchache na kipi kitahitaji muda mrefu?
Muda mrefu.
Ni kipi kinahitaji fedha nyingi na kipi kinaweza ikapatikana fedha? Hicho ndo kinawei kwamba hiki kipi kinaweza kikaanza na kipi kitasubiri, lakini target kubwa ni kuhakikisha mji wa Dodoma unakuwa na vyanzo mbadala tofauti.
Kianza.
Unajua, kwa mfano tukijenga Farkwa Dam halafu maji yakaya kutosha, hatuwezi tukakiacha chanzo chetu cha awali cha Mzakwe. Kwa sababu lazima uwe na vyanzo mbadala ili at least unapopata breakdown unatumia hiki, ukipata hiki unatumia hiki, na hata ukigawanya kwamba eneo fulani lihudumiwe na hivi, eneo fulani lihudumiwe na chanzo hichi hapa. Kwa hiyo kama wizara eneo maji kutoka Ziwa Victoria ipo kwenye mchakato kuona bomba linaweza likaanzia eneo gani likafika mpaka maeneo huko, na ilikuwa kwenye study kuonyesha kwamba yale maji ambayo yamefika mpaka Tabora, Shinyanga yanaweza kutumika yale yale mpaka huku, aidha kuboresha muundombinu au kuanzisha bomba jipya kuanzia kule ili liwe na capacity linaweza kuhudumia mji wa nani.
Tabora. Kutoka Mwanza.
Kwa hiyo ila.